Umeona ukifanya hivyo chini inavyowaka, umeona eh?
Mm. Mm.
Umeona hata uchindiliaji, hashindilii nini wala nini.
Yaani sasa hivi ni safi kabisa, yaani kama kawaida.
Kwa hiyo umeshaelewa, tuangalie na huko. Kwa hiyo ulimesema wewe unaitwa
Elias Richard
uko hii ni Kalemela,
Kalemela B Utusini.
Kalemela B Utusini.
Ehe,
Kwa hiyo hivi sasa nadhani umeshaelewa jinsi ya matumizi.
Ziweke hivi.
yaani nimeshaelewa kabisa.
Kwa hiyo mwanzoni kilikuwa kinakusumbua kitu gani?
Mwanzo ilikuwa inasumbua haya maani mawe vingine nilikuwa najaza mengi, nilikuwa nashindilia, kwa hiyo hewa ilikuwa ipumui vizuri.
Mauvingili.
Ingiza, weka, weka, weka.
Okay. Kwa hiyo sasa hapo unajua tatizo lililopo, unaweza ukachukua nafasi kwenda kuwafundisha mwingine ambaye yuko nalo hili.
Ehe, naweza nikachukua,
Na hapo inavyowaka si unaisikia inavyonguruma.
yaani inaunguruma kama kawaida tu.
Kwa kuwaka huku wewe unahisi kitu gani kinaweza kutokea? Yaani kwamba uwezo wake sasa ukilinganisha na matumizi ya kuni kwa kuwaka tu.
Kwa uwezo wake unaweza kutokea, unaweza kuosha tumbaku vizuri bila tatizo yoyote.
Wewe ni mchomo wa ngapi huo?
Wa kwanza ndio
Mchomo wa kwanza eh? Kwa hiyo hapo umelizika nayo.
Ngoja nikuonyeshe.
nimeridhika
Kwa hiyo kitu kikubwa ni mafunzo.
mafunzo, ndio.
Asante bwana.
Haya, nashukuru sana.
Leo Jumapili wewe hujaenda kusali?
Hapo ongeze.
Leo sijaenda kusali kwa sababu ya kazi.
Si unaona unapata shida.
Kwa hiyo tumbaku yenyewe haina Jumapili.
Tumbaku na Jumapili kama mkiwa wengi, lakini kwa uko peke yako itakubidi usiende kusali.
Umeona sasa kazi inapokuwa nani majivu, si umeona eh?
Nimeona ndio.
Tuko Kalemela B tukiendelea kuwapa mafunzo wakulima jinsi ya kutumia mitambo yetu, na jinsi inavyoonyesha kuna wakulima wengine ambao usipowapa maelekezo mazuri wanaweza wakashindwa kuutumia mtambo. Lakini jinsi tunavyofanya, tunahakikisha baada ya kumfungia mkulima tunarudi kukagua kuona maelekezo tuliyompa kama yako sawa na utendaji. Ndani kuna joto ngapi hivi sasa? Yeah. Iko yeah. Iko ngapi?
Hata hivi imeshuka baada ya kufungua mlango.
Baada ya kufungua mlango, lakini iko 30. Hebu itulize hiyo nani. Yeah. Nadhani inaonekana kabisa iko 30, ndilo joto ambalo linatakiwa kwa ajili ya kufanya hilo. Mbona tumbaku ndogo sana? Ibani lako linachukua mianzi mingapi?
Kwa sababu tumbaku ndogo, kwa sababu ni mvuno wa kwanza kwanza umeiva ajili ya jua.
Okay.
Ehe, kwa hiyo iliyo nyingi bado iko shamba.
Kwa hiyo kwa hali hii una uhakika utakausha tumbaku yako
Takausha bila tatizo.
bila tatizo.
Ndio,
Kwa hiyo jinsi inavyo nani, kutokana na kama utaona inapanda joto, ni pamoja na kuruhusu hewa iingie ndani kwa wingi na kunyunyuzia maji ili tumbaku, kwa sababu hii tumbaku ni ya mvuke na saizi hapa unabadili rangi kwa kutokana na mvuke.
ndio, ndio ya mvua.
Kwa hiyo joto linalotakiwa ni joto kidogo, kwa sababu saizi ndani joto liko 30.
Kidogo. Ndio,
Kwa hiyo kule huna haja ya kuingiza mzigo mkubwa, huna haja ya kuingiza malanda kwa wingi. Malanda hayo hayo kidogo yaliyopo unaangalia, ukiona sasa joto linataka kushuka ndio unaongeza, unachochea chochea kidogo, unaiacha.
ndio, ndio,
Utakapoongeza zaidi utaiona inapanda, inatoka 30 kwenda 35, 40. Sasa pale utakuwa umeshaanza kukausha jani wakati rangi haijabadilika.
40.
Nadhani wewe una utaalamu mzuri zaidi wa kukausha. Mambo mengine ni kama vile unavyotumia kuni, lakini hivi sasa kwa sababu unatumia mtambo mpya, kukiwa umepata namba zetu za simu, una simu hapa lakini wewe.
Kuni, ndio. Bado sijapata. Ndio,
Haya, chukua namba ya simu ya bwana, njoo umpe namba basi ya nani ya Pius ambaye ndo meneja wetu katika eneo hili ni ambapo wao ni wataalamu katika masuala ya majiko. Kwa hiyo mpe namba huyu bwana, unapoona tatizo lolote kwamba unahitaji kupandisha joto, mtambo unakusumbua, piga simu, atakuja mtu haraka kuja kukupa maelekezo.
ndio, ndio, ndio.
0754
07
29
Fungeni mlango. Manju, funga mlango.
80 19. Kuja nitafutie namba nyingine tena. Mara nyingi uweke makuni mengi hivi. Hizi kuni unaweza ukakata kidogo kidogo, zile vile vipande vipande, kama nilivyokuwa nimesema. Sasa tunataka kupandisha joto, kutoka kwenye kutaka kupandisha joto, tunafukua hapa.
Joto.
Si unaona, ukifukua basi unasikia hicho. Ukichukua chukua yale mashimo yetu na vile vipande vyako umeshavikatakata vipande vipande, unaviingiza hapo. Kwa hiyo unakaa, baada ya muda utashika moto.
Ndio.
Vikishika moto ufukia hii.
Nafikia.
Unaona? Kwa hiyo mtu mwingine akija huku wala hakuti kuni. Kuni ziko ndani, mambo yanaendelea.
Haina shida.
Sawa.
Shukuru kwa maelekezo yako.
Na chini majivu yakizidi unayatoa.
Haya majivu.
Unayatoa, ndio.
Sababu huku ndo kwenye kupumulia, kwenye kuvutia hewa.
Ukijaza sasa huko ni sawa sana mtu anakulishia chakula kwenye pua.
Kwenye pua.
Ongeza urefu kidogo.
Ndio.
Ongeza kidogo.
Aisee.
Ongeza tena. Hata hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati ukifika sasa unaona sasa nataka kuongeza joto. Sasa hivi tukiviweka utapata shida, utaanza kumwagia maji kama biashara yako ya mvuke bado.
Ina maana mkausho ukitaka yani moto mkali unaweka vikuni kwa kuongeza moto kama jinsi ulivyoelekeza, si ndivyo?
Iko hivi. Hata bila kuongeza hizo kuni, ili joto huwa linapanda
Lenyewe tu.
lenyewe tu.
Ni kama unapotumia nani kuni, si ndivyo?
Sasa imefika mahali joto letu humu ndani sasa hivi tumeshamaliza kuyelo, tunataka kukausha jani.
Kijana, ndio.
Weka vikuni vyako vingapi vingapi hapa na uchochea maranda yako. Vile vikuni vitakavyokuwa vikiwaka vinaongeza kupandisha joto lako haraka mpaka hiyo migogo yako majani yatakapokauka.
Ndio.
Jani likishakauka, ile joto la kukausha mgongo lenyewe huwa halina shida, kama kumsukuma mlevi, huwa halina shida.
Huwa ina shida Kwa
Na vikuni vinavyokubali kuingia ni vile ni tuseme tunaita kwa wewe kabila gani?
Mnyamwezi.
Masanzu.
Masanzu.
Vile ambayo sio miti yale ambapo kule hayo haswa.
Isiaga.
Umeona eh? Ni kwa ajili ya kuongezea nguvu ya kunani. Vinginevyo unatumia tu haya ya malanda, maganda. Sasa hivi watakuletea maganda ya karanga. Maganda ya karanga yanafaa.
Yanafaa.
Mwaka kesho utakusanya mabua ya mahindi.
Mabwaya.
Mabua ya mahindi. Mabunzi. Wewe unasikia mashine inavyoinguruma? Umeisikia eh? Umeisikia sasa?
Nimesikia sasa hivi.
Kwa hiyo ile toka juzi wewe ulikuwa unahangaika ni ulikosa mafunzo ya
Ya kunielewesha vizuri.
Kwa hiyo angekuja mtu mwingine angekwambia jiko baya halifai.
Hata mimi nilikuwa nishaka sana nasema waje walitoe tu.
Umeona chuma mashine inavyoita huko? Umeona, njoo uone ule moto. Ndio inatakiwa muda wote. Umeona eh? Umeona eh?
Nimeona ndio.
Kwa hiyo ukisikia huo muungurumo ndani huko, umeona eh?
Ndio.
Na utaona sasa wewe ndo utakuja kukuuliza unaionaje tumbaku yako hii ya mchomo wa kwanza ukilinganisha na ungechomea kuni.
Utawahadisia wenzio.
Umeona?
Ndio.
Tukikuambia unaweza kusema hao wanavutia jiko lao.
Waulize sasa wewe.
Kila mkulima anaikaushia jiko hili na mkulima anaikaushia jiko la kawaida.
Nilienda kuona kwa makamu wetu Bwana Suguru.
Wala.
Naona mvuno wa kwanza alinionyesha tumbaku yake ilitoka vizuri sana. Hata mvuno wa pili sio kama na kutumia kuni.
Sawa.
Kwa hiyo umeona tumbaku ya nani umesema?
Ya makamu Suguru, mwenyekiti wetu.
Ukilinganisha na tumbaku zingine ambazo huwa mnachoma.
Yani zinakuwa sio bora.
Sasa ndio utaona umemwona yeye anang'ang'ania hatomee jiko lingine.
Ni lile lile.
Hadi jana alikuwa anasema anataka ikiwezekana afunge bani zote.
Hii mitambo hii. Ndio.
Kwa hiyo leo atakuletea maganda ya karanga. Hakikisha haya hayaloani, hayanyeshewi mvua.
Ndio.
Kama ulivyofanya vile safi.
Sasa maganda ya karanga atakapokuja
Chukua maganda ya karanga, changanya na haya
Nyaya.
ili upate moto utakaokaa sasa kwa muda mrefu.
Ndio.
Hata sababu ya kugusa kuni utakuwa hauna tena.
Ndio.
hapa tunakupa tu, tunakusaidia kuni kuishia
Hizo kuni tunaweka saizi kwa kuwa tunaliwasha liwake na haya mabanani yako yalikuwa mabichi. Kwa hiyo kuni zinasaidia kuyakausha haya.
Kuyakausha.
Kwa hiyo mwaka kesho utatakiwa wewe mwenyewe mabunzi yote, mabua ya mahindi, manyasi utakayofyeka, masanzu gose.
Ndio. Kutula muno humo. Sawa kabisa.
majani ya maharage unapovuna, kama umelima maharage, acha mavumbi
Si yale manani, yale maganda yake
maganda yote
Manyasi ya maharage, manyasi ya karanga, wacha maganda ya karanga, yale manyasi yote unaanika yote, tafuta. Lazima kuna, ukishavuna tumbaku mabani si yanabaki wazi, hifadhi mle yasiyo yananyeshewa.
yanabaki wazi. Ndio. Ndio.
Ujue kabisa umeshakata gharama za kuni.
Za kuni
Tipu moja ya kuni unabeba kwa bei gani?
80.
80,000.
Ndio.
Sasa badala ya kuitumia 80,000 kubebea kuni,
Na hiyo 80 bado hujakatisha.
unakata kwa shilingi ngapi?
Kwa mfano tipu unaweza kukatia 30,000 hata 40,000 kwa kukata porini,
Kwa kukata polini.
120,000.
Kwa hiyo miti kule mnaenda kuikata kwa kutumia hela.
kwa kutumia hela.
Kwa hiyo kwa kawaida wewe huwa unakata kwa kiasi gani kwa kutosheleza? Wewe unalima eka ngapi?
Eka 2.
Kwa hiyo unakata miti ya shilingi ngapi?
Kwa sababu na msitu wangu kule huwa natumia mimi mwenyewe kukata.
Okay. Msitu wako umepanda miti.
Kuna miti, kuna mikaratusi imeshakuwa mikubwa tu, alafu kuna miti ya asili.
Kwa hiyo yote wewe unakata.
Ila
Lakini kukatisha lazima uwalipe watu.
lazima.
Kwa hiyo haikujafikia stage ile ya kusema unaenda kununua.
Hapana, bado.
Kwa hiyo kama ungenunua, ukifikiria hiyo tumbaku eka mbili ungenunua kuni za shilingi ngapi?
Yaani chipu 3.
Tipu tatu. Sawa sawa. Sasa utakuwa na kazi ya kutafuta tipu tatu za matakataka. Kwa hiyo kama ukihifadhi kwenye mashamba yako ukapata hizi takataka, huna sababu tena.
Ndio. Ndio.